Vitabu vya Kiswahili pamoja na nahau vimewahi kurekodiwa katika misemo mbalimbali ya kwamba kikulacho kinguoni mwako. Mwanamke mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 37, mkazi wa mtaa wa Ludete katika mji mdogo wa Katoro wilayani Geita, amefariki dunia kwa kuchomwa na kitu kinachosadikiwa kina ncha kali na mumewe, jambo ambalo limepelekea umauti wake. Dada wa marehemu pamoja na kaka wa marehemu wanazungumza jinsi ambavyo walivyopokea taarifa hizi nzito za msiba wa dada yao.
Marehemu alikuwa ni dada yangu, nilikuwa nafuatana naye. Tarehe 7 mwezi wa kwanza mnamo majira ya saa 8 nilipokea simu ya kutatanisha usiku. Namba ngeni kanipigia simu, nikasikia ananiambia habari, nikasema salama. Naongea na shemeji yangu, nikasema shemeji nani? Kasema mimi ni mme wa Mama D, Adventina. Kasema ndio, nakusikiliza. Naomba uende kituo cha afya cha Lisaboni ukachukue mtoto wa dada yako. Na mimi nikamuuliza muda huu, akasema ndio. Na mamake yuko wapi? Akanijibu mamake yupo hoi taabani. Nikamwambia anaumwa. Akasema na mamake yuko pale pale kituo cha afya cha Lisaboni. Kiukweli sikuwa na neno lolote la kusema. Nikawa nimekata simu kwanza kwa kulingana na pressure niliyoipata. Dakika kama 3 zikapita, nikampigia tena. Nikasikia mtu anakimbia, anaongea huku kama anatembea. Nikamwambia mbona unaongea huku unatembea? Shemeji, naomba unisamee, naomba mumfuate mtoto wenu, yuko pale. Nikamuuliza kwa nini unaongea afu unalia? Mtanisamee kwa kitendo nilichokifanya. Nikamwambia shemeji, naomba unieleze vizuri, maana huu ni usiku, alafu sijajua ni kwa nini unaniita usiku huu. Akasema naomba ukishafika pale maelezo yote utayakuta pale. Basi baadaye nikambembeleza, nikamwambia naomba tu niambie kwani uko wapi? Akaniambia mimi niko naenda Nyamalimbe. Usiku huu kwani haupo Katoro? Akasema mimi sipo, kuna kitendo kimefanyika, nilikuwa na ugomvi na dada yako. Sasa kuna kitendo kimefanyika sikielewi, mimi mwenyewe nimeshaogopa, natamani hata kunywa sumu. Nikamwambia hapana, hebu tulia unielezee vizuri. Basi baadaye nikawa nimekata simu. Ikapita kama ikafika saa 8 dakika 23, dadangu mkubwa akanipigia simu. Halo, nikasema ndio, tukasalimiana. Baada ya hapo akaniambia una habari? Nikamwambia hapana, sina habari yoyote. Dadako nasikia dadako Adive amefariki ghafla, yupo nyumbani kwake. Nikamwambia taarifa umezipata wapi? Akaniambia nimepigiwa na mume wake kwamba yupo ndani amefariki ghafla. Nikamwambia yeye mume wake yuko wapi? Amesema amenipigia simu huku analia, akasema hayupo mazingira ya Katoro. Nikamwambia haya dada, nikamkatia simu. Baada ya hapo nikaanza mchakato wa kutafuta ndugu na jamaa walioko kwenye simu yangu. Nikabahatika kupata, nikampata kakaangu. Nikawa nimemwambia kaka, una taarifa gani? Kaka akasema sina taarifa yoyote. Nikamwambia nasikia kuna dada yetu Adive yupo amefariki ghafla. Akasema tena tukio hilo imekuwaje? Nikamwambia ila mimi nimepigiwa simu na mume wake, akaniambia kwamba kuna tukio nimelifanya, ila mtanisamehe na ndugu, hapa nilipo niko nakimbia, natamani hata kujinyonga nilipo, hata kunywa sumu. Basi nikawa nimekata simu. Ilivyofika kwenye saa 9 kasoro, nikapigiwa na mtoto wa dada yangu anaitwa Ibrahim, akaniambia mamdogo, una habari gani? Nikamwambia Habari kama ni ya matukio nimeshapigiwa na muhusika mwenyewe, akaniambia kuna kitendo amekifanya juu ya dada yangu. Sasa sijakijua ni kitendo gani, ila akaniambia nifike hospitali ya Lisaboni ili kusudi niende nikamchukue mtoto. Akaniambia na mimi kanipigia muda, akanipigia saa 7 za usiku, akaniambia kwamba nimfuate mtoto yuko pale getini. Akasema mama, akamuuliza swali mamake yuko wapi? Alichojibu akamwambia mamake mimi siko naye, na mamake kiujumla tu ameuawa. Basi mimi nikachukua jukumu la kuwasiliana na yule kijana ambaye ni kijana wetu, nikampigia simu akasema mimi mama mdogo sipo Katoro. Nikamwambia mimi nipo Katoro, naomba tushirikiane kwa hili tufike maeneo la hospitali kusudi tukaangalie kama kweli kilichotamkwa kama ni cha ukweli, kusudi tuwajulishe hata ndugu kama hili swala lenyewe lililotokea ni la ukweli. Mnamo saa 9 tukawa tumetoka, nikawa nimempigia simu, akawa alikuwa amefika Lunzewe, ana gari anaisindikiza kwenda Geita. Akashuka Katoro hapo. Alivyoshuka Katoro nikawa nimempigia simu nikamwambia mimi bodaboda wangu wa kunitoa mazingira ya nyumbani amesema hana mafuta kwenye pikipiki, naomba nichukulie pikipiki huko usafiri uje nao nichukue twende moja kwa moja mpaka hospitali. Kweli alifanya vile. Muda wa saa 10 kasoro tukawa tumewasili pale hospitali ya Lisaboni. Tulivyofika kwetu tukaonana na daktari, tukamwambia kuna ndugu yetu tunamtafuta, anaitwa nani? Tukasema anaitwa Adventina Nicholaus. Wakatuuliza yukoje? Tukasema alikuja hapa, tumeambiwa yuko mahututi sana, lakini ana katoto kadogo. Basi wakasema mtoto mnamfahamu? Daktari alitupokea. Tukasema ndio, mtoto tunamfahamu. Tukaenda moja kwa moja mpaka chumba alichokuwa amelazwa mtoto. Wakamfunua mtoto, maana ilikuwa ni saa 10 asubuhi. Walivyomfunua mtoto nikasema ndio yeye huyu huyu mtoto wetu. Wakasema na mamake mnamfahamu? Tukajibu ndio, tunamfahamu mama yake. Basi dakika muda wakawa nikawaambia naombeni nimuone mama yake. Daktari aliyekuwa anahudumia pale alinama tu chini. Akaniambia, akaniangalia mara mbili mbili, akainama tena chini. Nikamwambia naomba unionyeshe mama yake, nionane naye tu. Basi alichukua jukumu la kunipeleka kwenye chumba alichokuwa amelazwa dada yangu, akanifikisha, akamfunua, akaniambia huyu ndo dada yako. Nikasema ndio yeye. Baada ya hapo nikamwambia nimesikia kuna ugomvi umetokea, naomba unionyeshe jeraha lilipo. Daktari hakubishi, alinifunulia jeraha lilipokuwa, akanionyesha. Jeraha lenyewe ni jeraha la kudungwa na kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo sijafahamu ni kitu gani chenye ncha kali kilichomdunga. Kwa hiyo nikamwambia mimi ndo mdogo wake na ni mdogo wake wa damu kabisa, na huyu kijana mnayemuona hapa ni mtoto wa dada yake kabisa wa damu.
Mimi ndiye dada yake na Adventina Nicholaus. Ilikuwa tarehe 6 saa 5 usiku nimelala tena, nilikuwa nishasinzia kabisa. Mara nasikia simu inaita usingizini, nikashtuka, nikaangalia namba, ni namba ya mdogo wangu. Nikapokea. Halo, anaitikia shemeji. Shem, shikamoo. Nikasema marahaba. Kulikoni usiku huu? Oh, mdogo wako hadi amezilahi, haongei wala hajitambui kitu chochote. Nikamwambia shemeji, usiku ana hali kama hiyo, uko wapi sasa hivi? Akasema nishampeleka hospitali, yupo hospitali. Shemeji, habari ndio hizo. Nikawa nimezimisha simu, nikamkatia simu kwanza, afu nikaizimisha nikaweka pembeni, nikaendelea kulala. Sikumjibu kitu chochote kwa sababu matatizo yake nilikuwa nayafahamu, ni mtu wa kunisumbua tu. Nikalala. Nimeamka usiku saa 10, nakamata simu nawasha, mara miskolo zinaingia nyingi kama vile 5. Kasema mbona sio kawaida yangu, washa simu miskolo zinaingia kama 5, mara SMS kaingia hadi vikafariki. Kidogo tu dada yangu Mele kanipigia simu, nimeongea naye usiku. Nikasema sasa ndo tunafanyaje? Akawa amenipa mchongo mzima kwamba mdogo wako amefanya hivi amefanya hivi, ndo akawa amefariki. Nikakaa, nikapigiwa simu tena na mdogo wangu, akaniambia dadangu amefariki hadi hivi. Kasema jamani, kulikoni shemeji, mbona anaanza kutupunguza huku, si Mwenyezi Mungu hajatupunguza hata mmoja.
Nikanyamaza. Nimekaa pale nimeshaduaa kabisa. Asubuhi saa 1 shemeji mwenyewe ananipigia simu kwa namba hiyo hiyo ya mdogo wangu. Shem, umeamka salama? Akasema salama. Habari umeshazipata? Yaani tu kama namdharau, habari zipi? Oh, mdogo wako amefariki. Nikasema jamani, amekufa kufaje? Mimi mdogo wangu nimeongea naye jana jioni kuanzia saa 1 kasorobo mpaka saa 1:30 tunaongea kwenye simu, huku anapika, huku tunacheka, na mtoto wake pia ninaongea naye. Kulikoni lakini? Oh, shemeji tu kwa bahati mbaya, afu niko ndani ya usafiri, hebu subiri nifike ninakokwenda. Sasa ndani ya usafiri sasa hivi kama amefariki huko ndani ya usafiri unaelekea wapi? Subiri nifike. Kakata simu mwenyewe. Tumekaa saa 4 asubuhi tena hiyo hiyo akanipigia tena simu. Oh, shemeji tuongee vizuri, nimeshafika ninakoelekea. Kasema haya, kulikoni? Hebu niambie imekuwaje? Oh, ilikuwa ni saa 4 ninatoka kazini na kuja nyumbani, mara sijui huyu mdogo wako namkuta tu mara kazubazubani jali na mara kaanza kunitukana. Sasa mimi kunitukana nilikuwa nimeshalewa. Nikamsukuma hivi eti akadondokea kisu kikamchoma. Kasema shemeji niache, mimi sio mtoto, hujanieleza vizuri. Shemeji ndio hivyo kabisa. Sasa kwa hiyo ulipomsukuma ukamchoma ndio kama kupeleka hospitali. Nikamuuliza tena, nasikia na mtoto umeacha umemtupa nje ya hospitali. Nani anayekulelea mtoto wako? Akasema shemeji, nenda kambebe, kampeleke nyumbani kwa mama. Nikamwambia huko mimi kwa mama yako ninapajua. Utapajua tu shemeji. Sasa nikastajabu pale. Kaka shindwa nifanyeje. Nikakaa tu mwenyewe nimeduaa, kaongea mambo mengi mambo mengi. Tukamaliza akakata simu. Na mimi kama nimejiandaa nikasema ngoja nielekee saa msibani huko sehemu ya tukio. Ndio nikaanza safari saa 5, sehemu ya tukio imefika kwenye saa 12 kasoro. Nikawakuta saa wenzangu wako wanashughulika habari za msiba zinaendeleaje, na wanadai mtoto analia sana, analia sana. Cha ajabu mtoto alivyoniona mimi akawa amefarijika kidogo, kwa sababu nilikuwa na mazoea naye ya karibu kidogo. Nikawa nambembeleza tu hapo hapo tunafarijiana. Kwa kweli kitendo alichokifanya ni kitendo cha ukatili sana ambacho hakifai katika maisha yetu sisi binadamu. Na ukizingatia shemeji yangu mimi alikuwa anatesa sana, yani anamtesa sana mdogo wangu. Hata mwaka mpya penyewe amesafiri tarehe 31 ameondoka ameenda kwao, akamwacha mdogo wangu anaumwa kitandani, nyonga zimebana, hata lali hata kai. Yaani ananipigia simu analalamika sana, hata pesa ya matumizi tu ya chakula hakuwa amemwachia. Mpaka kule nilijipiga piga mimi mwenyewe kile nilichokuwa nimebakiza, nimehemea kaela kikobaki, nikawa nimemrushia. Alinishukuru sana kabisa yani. Kwa sababu kuanzia pale mwaka mpya mpaka sasa hivi tu siku 5 zile ndo akawa amemuua. Kwa kweli nimejisikia vibaya sana ongo zambi.
Mimi ni kaka yake na marehemu. Naishi Katoro, mtaa wa Afya. Kwa jina naitwa Bwire Robert Kususia. Yeah.
Na dada yako anaitwa nani?
Dadangu anaitwa Adventina Nicholaus Kususia.
Yule ambaye ni shemeji yako alitekeleza tukio naye jina anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Machumu Juma. Kwa jina tulilofahamu.
Tukio lilitokeaje?
Tukio lilipotokea ilikuwa ni juzi mida kama ya saa 8:41 za usiku, iliingia namba ngeni ikinipigia. Ile namba ngeni nilipokea, baada ya kuipokea ikaniambia mimi ni shemeji yako, kimbia hospitali kwa Izengo, dada yako ni mgonjwa sana anaumwa, ikiwezekana labda utakuta amepoteza maisha. Sasa kulingana kwamba ilikuwa ni namba ngeni, nilimuuliza we ni nani? Akaniambia we kimbia, mimi naitwa Baba D, kwa sababu yule mtoto anaitwa D, jina linalofahamika. Yeah. Naona.
Na ulivyokimbia,
Sikufanikiwa kwenda kwa ule usiku kwa sababu ilikuwa ni usiku afu namba ngeni nilihofia. Kwa baadaye nililala, kulipokucha asubuhi niliamka, nikaenda pale hospitali kwa Izengo, nikazikuta taarifa kama hizo.
taarifa zipi?
Hizo taarifa za kupatwa na mauti dadangu.
Chanzo cha kupatwa na mauti ni nini dada?
Chanzo cha kupatwa na mauti mimi nahisi moja kwa moja itakuwa ni yale masuala ya mahusiano ya ndoa, yani wivu wa kimapenzi. Migogoro ya ndani.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha kutoa picha ya tukio hili. Mimi naitwa Ali Saidi Mataru. Hayo ndiyo majina yangu na najulikana hivyo Katoro. Kitendo hiki katika jamii kwa kweli Naweza nikasema kwamba ni kitendo kibaya, unaona, kwa sababu hata kama patatokea lolote lile kwamba mmefarakana, ni afadhali mtengane katika hali ya usalama, lakini sio mwenzako umtangulize katika picha ya namna hii. Lengo lako ni nini? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ndugu wanajamii, kwa kweli kitu hiki kimetokea na ni somo moja ambalo kila mtu ameona ni kitu ambacho kwa kweli si kizuri katika jamii, na nadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli sijui atakachokifanya kwa huyu aliyetenda kosa hilo. Sasa wewe kama unajua kwamba ulichokifanya ni kitu kizuri, kwa nini baada ya kufanya ukakimbia? Kwa nini? Unaona bwana, kwa nini ukimbie? Si ukae tu. Unaliona kwamba umeifanya ni jambo zuri, lakini ndugu zangu wanajamii, hili jambo si zuri, na mimi ningeomba kwa kweli mambo kama haya yasirudiwe. Asante sana.
Kwa majina naitwa Onesimo Masala, ni mkazi wa eneo la mtaa wa Afya, kata ya Ludete, lakini ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tawi la mtaa wa Afya, ni mwenyekiti. Kwa tukio hili la kupotelewa na dada yetu Adventina Nicholaus limetusikitisha sana, hususan sisi wakazi wa eneo la mtaa wa Afya, ukizingatia kwamba huyu dada ni dada yetu, tulikuwa tunamfahamu, tulikuwa tunaishi naye jirani, na tangu juzi nilipopokea msiba huu kwamba amejeruhiwa na hatimaye amefariki dunia kwa kuchomwa kisu, mimi linishtua, na si muda mrefu tumemzika baba yake kipenzi. Ni miezi kama mitatu iliyopita tulikuwa na msiba hapa, tumekusanyika. Tulipopokea huu msiba, kwa mimi binafsi kwa kweli nilishikwa na majonzi makubwa. Lakini awali ya yote hayo, nitoe tu wito kwa jamii. Matatizo yanapotokea au mvurugano wa kifamilia, tusijichukulie sheria mkononi, na vinginevyo tutafute watu wanaoweza kutusaidia wakatushauri, tukatatua matatizo yetu kwa amani kuliko kuchukua sheria mkononi. Inatuumiza sana. Dada yetu alikuwa bado ni binti mdogo, alikuwa na miaka 37. Kwa hiyo taifa lilikuwa likimtegemea. Kwa hiyo mnapoona hapa waandishi wa habari, tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kwa kupotelewa na dada yetu kwa mazingira kama haya. Angalau basi angeugua hapo tungesema basi ni mapenzi ya Mungu. Lakini kwa tukio kama hili, kwa kweli mimi binafsi limenipata kwa mshtuko mkubwa. Na kwa hiyo waandishi wa habari hapa tuna majonzi makubwa, na mimi natoa wito, narudia tena kwamba tukiwa na matatizo kwenye jamii yetu, tusiwe wepesi wa kuchukua hatua za kujichukulia sheria mkononi, na badala yake tutafute msaada kwa watu wengine. Yawezekana haya matatizo yakatatulika kwa njia ya amani kabisa, si kwa kujeruhiana.
Naye kwa upande wake mganga mfawidhi wa kituo cha afya anaeleza jinsi ambavyo walimpokea marehemu.
Ni kweli tulipokea mwili wa marehemu mliyemtaja jina lake anaitwa Adventina Nicholaus. Ni mama ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 36, ni mkazi wa Katoro Center. Ndio tulipokea mwili hapa kutoka kituo cha afya cha Lisabon. Alikuwa tayari ashafariki. Alikuwa tayari ameshafariki na mwili uliletwa na gari ya polisi kutokea kituo cha Lisabon kuja kituo cha afya Katoro kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Mwili umeshachukuliwa au bado ameshauchukua?
Sasa kwa taarifa nilizonazo, kwa sababu jana tulikuwa tuko na mapolisi hapa, walikuwa tunafanya ule uchunguzi wa awali wa kujua chanzo cha kifo na kwa sasa hivi uchunguzi uko polisi, lakini kwa taarifa nilizonazo ni kwamba mwili ulikuwa uchukuliwe leo kwa ajili ya mazishi.
Kutokea mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, mimi naitwa